Cha kwanza, jiona leo, ninaomba umjue adui yako. Adui yetu anaitwa Shetani. Adui yako. Tatizo lingine linalokuwepo katika Ukristo wa siku hizi, mtu anaanza kupigana na mtu, anamuona huyu binti ndio adui yake, unamuona bibi ndio adui yako, unamuona yule babu ndio adui yako. Naomba nikwambie, umekosea njia. Adui yetu ni nani? Shetani. Ila anatumia hao watu tunaowaona. Unapomwona mtu anakufanyia mambo fulani mabaya, sio yeye, kuna nguvu ya giza ndani yake inayofanya mambo yale. Kwa hiyo usipambane na mwanadamu, pambana na nguvu ya giza. Na hiyo nguvu hatupambani nao kupigana ngumi, kwamba mimi utanijua leo. Unapigana nao kwa njia nini? Baba, kwa ajili ya mtu yule, katika jina la Yesu ninaomba ile roho ambayo inanitesa, inanisumbua, naivunja, naiharibu, naivunja katika jina la Yesu. Maombi ya siku nyingi, bado unapigana vita, uchoki kijana, una nguvu asubuhi, mchana na jioni unamtafuta Bwana. Naomba nikwambie, hakuna mlima ambao huwezi kuondoka. Hakuna jambo litakalokuwa gumu kama utamjua unapambana na nani. Jambo la pili la kuchukua, mjue sana Mungu wako. Ukisikia kuna darasa la Biblia na kweli umeliona kwamba linanifundisha Biblia, kajifunze Biblia. Ngoja nikwambie kitu. Kuna makanisa nimeenda, wanaingia kwenye mikesha ya siku 5, lakini wanachoenda kukiomba kule ndani ni kituko. Wanaombea mito na bahari zote za Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wanaombea reli, wanaombea vitu ambavyo sio zenyewe. Kwa sababu hawajamjua Mungu wao, wanaingia kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Ngoja nikwambie, hamna jambo baya duniani kama kufanya jambo ambalo hutaki kulifanya vizuri sana. Sijui mnanielewa? Hamna jambo baya duniani kama kufanya jambo ambalo hukutakiwa hata kulifanya vizuri sana. Mathalan, leo unaambiwa toka, nakuuliza kijana, umefanya nini leo? Unasema leo nilikuwa nachukua udongo naleta kanisani. Mchana nikachukua udongo nikautoa nje tena. Unatoa jasho, unanuka. Umefanya cha maana? Kwa hamna jambo baya kufanya kitu ambacho hutakiwa kufanya kwa bidii kubwa. Ni bora umuulize Mungu. Natamani leo kanisa tufike hatua ya kusema Mungu nakubamba mimi na wewe mpaka nipate majibu ya maisha yangu. Vinginevyo, Baba, naomba unisaidie. Jambo la tatu la kuchukua, naomba kama umeamua kupata neema ya kujua majira na nyakati, mnyama anaitwa dhambi, mkimbie kama ukoma. Amua kuikimbia dhambi kwa gharama zozote. Usikubali kutenda dhambi kwa gharama zozote. Amua kuishi maisha matakatifu, Mungu akusaidie, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao haiwezekani kumuomba Mungu, kumuona Mungu bila hapo. Sasa nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Kuna kitu kinaitwa haki na kuna kitu kinaitwa hukumu au utakatifu. Mathalan, leo Ijumaa katika ibada yetu huwa tunafunga. Unakuta mtu amefunga lakini anafanya mambo ambayo ni mabaya. Kwa maana gani? Anakuwa na roho mbaya. Anaweza kuwa amefunga, anakuja mtu kuomba hata msaada na ana uwezo wa kumpa, anamnyima. Anaweza kuwa amefunga, anatakiwa amsaidie mtu kitu fulani na amsaidie. Nako ni kukosa utakatifu, rehema imekosekana. Unaweza kuwa umefunga na ukatakiwa labda ufanye kazi fulani kwa ajili ya kusaidia watu wengine waweze kufanikiwa, lakini ufanye. Ukija kanisani, nimefunga leo, na unaonekana kabisa umefunga, umekaa, umechoka, unakuja Baba, katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, unapoteza muda. Moyo wako natamani uwe Mkristo, moyo wako uwe wa kweli, moyo wako uwe wa haki. Yaani usiwe mtu ambaye ni mnafiki, uwe mtu ambaye ni uhalisia ndani. Watu wakimwona waseme wamemuona mtumishi wa Mungu pale, waseme wamemuona mtu wa Mungu, yule ni mtu wa Mungu. Tabia na msimamo wako na mwelekeo na maneno yako yafanane na kufunga, yafanane na Ukristo. Ndio maana akasema, chunguza moyo wangu Baba, naomba unisaidie.
Kama kuna dhambi yote ndani yangu iangamize. Kama kuna uovu, inaweza kuwa sio dhambi, unaweza kuwa mtu akawa sio mzinzi, lakini ni mtu mbaya, ananyima mpaka nyumbani kwake watu chakula. Nimekutana na mtu ambaye alikuwa hajawalipa wafanyakazi miezi 6, anajiita Mkristo, anafunga, mzee wa kanisa, mtumishi wa Bwana, lakini mtu ambaye anaumiza watu wengine, anaumiza familia wengine kwa sababu ya kutojua nini cha kufanya. Kwa kimbia dhambi, alafu tafuta utakatifu ambao pasipo huo haiwezekani kuweza kumuona Mungu. Jambo la nne, kijana, mzee, unawezaje kujua wakati wa kupigana? Jifunze. Kama unapitia wakati fulani mgumu, unahitaji Mungu akupe majibu magumu, jifunze kuamka usiku wa manane. Jifunze kuomba usiku wa manane. Mlilie Mungu wakati umetulia usiku. Ukimlilia Mungu kwa bidii, Mungu anasikia mbinguni. Atakupa neema ya kutoka hapo. Wakati watu wamelala usingizi, wamepiga usingizi mzito, amua kuchukua muda wa kumlilia Mungu. Baba, Baba nikumbuke. Baba, Baba kumbuka ahadi zako. Nahitaji kujiungamanisha na ahadi zako. Nahitaji kujiungamanisha na kusudi lako katika maisha yangu. Jambo la mwisho, ukiona yote hayo niliyokuambia yamekuwa magumu, chukua kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Anasema ya aina hii, ili kwamba wewe utoke kwenye familia yako wewe wa maana zaidi, ili kwamba wewe usipate magonjwa ambayo ulizaliwa nao ukiwa mdogo. Anasema ya aina hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ni lazima uwe na maisha ya kufunga na kuomba, vinginevyo kuona matokeo itakuwa ni ngumu sana. Kuona namna Mungu anaweza kufanyia kazi itakuwa ni ngumu sana. Mpendwa katika Bwana, somo la leo linaitwa wakati wa kupigana na wakati wa kufa, au nyakati za kupigana na nyakati za kufa. Ninatamani kuanzia sasa ishi maisha kama mwanajeshi. Ukristo ni wanajeshi. Matatizo mengi kwenye maisha yako yanahitaji uchukue muda wa kutosha kwa ajili ya mapambano ya kiroho. Mapambano ya kiroho mpaka kiroho. Ng'ang'ania na Yesu, pigana vizuri. Umekuja kwenye ibada, baada ya ibada usiwe na muda wa kupumzika. Endelea kupigana, endelea kumlilia Mungu, endelea kuwa na msiba mpaka Bwana atakapokutembelea katika shida yako. Endelea kuwa na mzigo mpaka Mungu atakapotembelea maisha yako kwa namna mpya, mpaka Mungu atakapoitembelea mji wa Israeli. Nyakati nyingine, nyakati za kufa. Sasa nyakati za kufa ni kwamba kuna wakati, ngoja nikwambie kitu. Unawezekana umezoea kulima, kuna wakati unasema sasa kulima imetosha. Lazima ujue wakati wa kuachia baadhi ya mambo. Yawezekana umezoea kitu fulani, lazima umuulize Mungu, niendelee nacho, uwe tayari kukiua kitoke, ili uchukue hatua mpya. Vinginevyo unaweza kuwa unapambana na kitu ambacho kimesha kufa. Kule kwetu ng'ombe anaweza kuwa amekufa usiku. Wazee wakiamka asubuhi, wale wenye hekima wanakuambia huyu ashakufa, wa kutupa. Wale wajanja wajanja wanataka kula nyama ya kibutu. Lakini ng'ombe akishakufa, hata umchukue ng'ombe mwingine ukamsukua ukamuinua, hawezi kuinuka. Maisha kuna vitu lazima vife. Lazima ukubali kwamba hiki hapana, hiki hapana. Ndio unatakiwa ujue wakati gani wa kuachia, wakati gani wa kuchukua. Kwa lazima ufike hatua kumwomba Mungu. Anaweza kukupa nyakati zote na kujua majira yote ni nani? Mungu. Mtumishi wa Mungu Yakobo, katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 tukimalizia, alifika hatua akabidi awaambie watu, sikiza kwa makini, nini cha kufanya kwa wakati wa mbalimbali wa maisha. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Sikiza kwa makini. Anasema mtu kwenu amepatikana na mabaya. Kwa kukiwa ni wakati au majira ya mabaya, sio kwamba Mungu hajayaruhusu, amekuruhusu. Umenunua simu imekamatwa na vibaka.
Umeenda kujenga nyumba, umeweka tofali, wameiba zote usiku. Unatembea majambazi wamekupiga mgongo, umepasuka. Umekutana na mabaya. Umekaa kidogo, msiba umekukuta. Sikiliza anachosema. Anasema, je, kuna mtu kwenu amepatikana na mabaya? Na aombe. Sijajua unaishi maisha gani, kama ni mazuri au mabaya. Kama unaona kabisa moyoni mwako maisha yanayoishi sio yenyewe, natamani chukua hatua ya kumwomba Mungu. Chukua hatua ya kumlilia Mungu. E Mungu wa Israeli, e Mungu wa Yakobo, e Mungu wa Daniel, e Mungu wa Isaka, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, nikumbuke katika shida yangu hii, nisaidie. Maombi yao ni ya kulia. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Kuomba kuna steji tatu. Steji ya kwanza ni ya toba. Steji ya pili ni ya kuingia maombi mazito, nimekwambia usiku wa manane. Steji ya tatu unafunga. Fanya tabia yako kufunga kila mara, ili kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Vinginevyo maisha yatabaki vile vile, miaka itapita, siku zitapita, hakutakuwa na mabadiliko. Anasema mtu kwenu amekuwa hawezi, maanake ni mgonjwa. We kama una ugonjwa, anasema na awaite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Tunakuwa na ibada za jioni za maombi Ijumaa. Kama una ugonjwa wowote, anasema wazee, wazee maanake ni wachungaji, wamwombee mtu huo. Anasema je, kuna mtu kweli ana moyo wa kuchangamka? Aimbe zaburi. Kwa ukiwa umechangamka, una furaha, imba zaburi, furahi mbele za Bwana. Na maeneo hayo matatu makubwa ni baadhi ya mafundisho kuhusu hatua gani za kuchukua unapopitia wakati ambao ni mgumu. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Jioni.